Okay, karibu katika somo la pili kutoka kwenye lile somo la kwanza tulilojifunza. Somo la kwanza tulijifunza jinsi ya kuweka kinanda katika programu yetu ya FL Studio wakati wa kutengeneza biti. Lakini wakati huu au siku ya leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kuweka kick, yale mapigo ya kiki kwenye biti yetu. Kwa hiyo tunataka tuangalie hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya mwisho jinsi ya kuweka hizo kiki. Lakini kabla tujaanza hapo, siku ile tulikuwa tumeishia kwenye hii key pamoja na hii project tunayoiona. Lakini mimi niliamua kuongeza, maana siku tuliishia kwenye pattern namba 1, lakini mimi niliamua kuongeza pattern namba 2 hapa ambayo ni hii, nakuja kuiongezea huku. Process ni zile zile, process ni zile zile. Jaribu kuisikiliza kwanza hiyo project yako kwa ujumla. Sawa, hiyo ndio project yetu kwa sasa. Kwa hiyo ukiwa umefanya mabadiliko yote, kumbuka kusave. Kwa hiyo unakuja kwenye file, unakuja neno save, au unaweza kubonyeza control, yani una hold ile button ya control alafu unabonyeza na S, control S. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ya kusave. Kwa hiyo sasa tunataka tuweke kiki yetu, sawa eh? Ili kuweka kiki tunajua ya kwamba hapa tuna pattern. Iko pattern ya kwanza, tuna pattern ya pili. Kwa hiyo tunataka tuweke kiki lakini katika pattern ya tatu. Kwa hiyo lazima cha kwanza lazima ujiulize hiki ninachotaka kuweka kikae kwenye pattern ya kwake au ki overlap na pattern nyingine. Kwa hiyo nataka niweke kiki kwenye pattern ya kwake. Kwa hiyo napandisha pattern namba 3. Nikishafika namba 3, hiyo pattern namba 3 nakuja kuiingiza kabisa hapa kwenye playlist namba 3. Alafu sasa kiki yangu mimi nitaichukua hapa, unakuja neno kwenye hapa neno packs, unakuja kwenye Legacy, alafu unatafuta hip hop hii hapa. Kwa hiyo kuna hizi hapa kiki ziko hapa, lakini mimi nitaitumia kiki namba 5. Kwa hiyo nita drag namba 5, nitakuja kuiweka hapa, sio hapa. Ukiweka hapa maana yake Purity inakuwa replaced na hiyo HIP kick. Kwa hiyo unaweka hapa. Kwa hiyo baada ya kuweka hapo, kinachofuata sasa tunataka tupige hiyo kiki lakini tukifuata kile kinanda chetu. Kwa hiyo ili sasa tuweze kusikia kiki na kinanda kwa pamoja, hatuta play ikiwa kama pattern, inabidi tu play ikiwa kama song. Kwa nini? Tuna kinanda cha kwanza hapa, tuna kinanda cha pili kiko hapa. Kwa hiyo sasa kiki yetu inabidi ikae hapa. Kwa hiyo ili tusikilize kiki, kinanda cha kwanza na kinanda cha pili, ni lazima tu play song kama song na sio partition. Nafikiri utakuwa umenielewa. Kwa hiyo weka partition yako hapa, pattern yako hapa, njoo uingize hapa. Kwa hiyo tunaanza kutengeneza kiki yetu, lakini unapotengeneza kiki thibitisha na midundo mingine unaisikia kama hivyo vinanda. Kwa hiyo mimi nitaanza kutengeneza kiki yangu hapa, alafu baadaye nitaenda kwenye piano roll. Maana ni uchaguzi, unaweza ukaanza kutengenezea humu au unaweza ukaenda kwenye piano roll moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nitaanza kutengeneza hapa, alafu nitaenda kuijaza kwenye piano roll. Hatua ya kwanza, play song yako, play song, alafu utakapokuwa unaisikia ndivyo utakapokuwa unapiga ile kiki yako. Okay, tunaingia kwenye, kwa hiyo umeona jinsi nilivyoweka hapa. Kwa hiyo tunaingia, nimeweka hivi kama kianzio. Kwa hiyo tunaingia kwenye piano roll. Send to piano roll. Jaribu kuplay. Sasa kiki yetu imeishia hapa kwenye namba 2. Lakini ukija ukiangalia, nataka nikuwekee kitu kimoja cha kuzingatia hapa. Ukiangalia hapa kwenye hii playlist, hii pattern 1 imeenda mpaka namba 3. Unaona hapa imeenda mpaka namba 3. Pattern 2 imeenda mpaka namba 3, lakini sisi pattern 3 imeenda mpaka namba 2. Kwa hiyo irefushe ije mpaka namba 3. Jinsi ya kurefusha mpaka ifike hapa kwenye 3, ndio unaenda kwenye piano roll kuongezea hizo noti zako. Maana yake ni hii. Ukiangalia hapa, hii namba 1, hii namba 2 na hii ni namba 3. Kwa hiyo tunatakiwa kuirefusha hii ili ifike mpaka kwenye namba 3. Kwa hiyo kuirefusha unaweza ukaingiza noti moja moja hapa Au unaweza ukazi highlight zote ukazi shift ukazi drag kuzileta huku. Kwa hiyo process ni hii. Shikilia button iliyoandikwa control kwenye keyboard. Shikilia alafu shikilia button ya kushoto ya mouse yako, alafu drag. Achia zote kwa pamoja. Sasa hatua inayofuata, shikilia button iliyoandikwa shift kwenye keyboard. Alafu nenda kwenye noti mojawapo. Mimi nitakaa hapa. Alafu shikilia button ya kushoto ya mouse yako, alafu drag. Acha kwa pamoja. Ukiacha kwa pamoja, jaribu kuplay. Yes, nafikiri umeweza kupata kitu hapa. Kwa hiyo tumefanya mabadiliko. Kwa hiyo kumbuka kusave. File, save. Sasa tumeweka kiki tayari. Lakini katika hii kiki kuna vitu tunahitaji kuviongeza. Tunahitaji kuongeza kwa mfano hats. Sawa eh? Kuna ile midundo inalia like that. Tunaweza tukaongeza snare, tunaweza tukaongeza na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tumeweka kiki, sasa hivi tuje kuongeza hati. Kwa hiyo kuja kuongeza hati, maana yake unakuja kuangalia hapa. Kuna hizi zimeandikwa hapa HIP hat, HIP hat 2, HIP hat 3, HIP hat 4, HIP hat 5, hat 6, hat 7. Kwa hiyo unasikiliza kuona hati nzuri ni ipi. Sawa. Mimi nitatumia HIP hat number 6. Kwa hiyo na drag na ileta hapa. Alafu sasa nakuja na highlight hivi vyote. Naweka hapa, naweka hapa, naweka hapa. Mote humu. Najaribu kuplay nisikie. Imeishia njiani kwa sababu haijajaa. Kwa hiyo unakuja kwenye piano roll. Umeona vimeishia hapa njiani. Kwa hiyo hii ifupishe. Ukishaifupisha hapa sasa unajaza kimoja kimoja mpaka ifike mwisho. Mpaka ifike mwisho. Lakini kuna njia rahisi nyingine. Ukiona hii inayotumia hii imechorwa kama penseli. Ukitaka kuvidrag hivi kwa njia nyingine tofauti na ile. Hapa nakufundisha njia ya pili. Njia ya kwanza nilikuambia una highlight alafu una vishift, si ndio? Hiyo nilikuambia ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili unaweza kuja hapa kwenye hii alama ya ufagio hapa ukaichagua hii. Ukija hapa ndani tayari hii imebadilika imekuwa kama fagio. Kwa hiyo unaweza ukaanza hapa. Ukahold, yani ukishafika hapa unashikilia mouse yako button ya kushoto alafu una drag kuelekea kulia. Hapa hatubonyezi keyboard. Hapa hubonyezi keyboard. Ni mouse yako tu una drag kwenda kulia. Kwa hiyo hii ni namna nyingine ya kuongeza hizo noti zako. Kwa hiyo unakuja unakata hapa alafu una save kwa sababu umeshafanya mabadiliko na save. Jaribu kuplay tusikie. Sawa, tumeongeza hati. Tunahitaji kuongeza kitu kingine ili muziki wetu uwe vizuri. Tunaenda kwenye snare. Snare iko hapa, iko snare, HIP snare na nini, tujaribu. Mimi nitatumia HIP snare namba 4 naileta hapa. Kwa hiyo nitajaribu kuplay muziki wangu alafu nione nitaweka snare kwa namna gani. Haya, kwa hiyo njia nyingine tunaweka snare sasa. Mimi nitaanzia hapa. Kwa hiyo unafungulia wimbo wako ili usikie snare inavyofanya. Sawa. Tunaenda kwenye piano roll kuiendeleza iwe ndefu. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia hapa. Huu ukurasa ni mpana sana, umetanuka mno. Kwa hiyo ili ufupishe utacheza na hii hapa. Una drag hii, yani hapa una drag hivi ili uweze kuona sehemu yote ikoje. Okay, kwa hiyo tuna copy hii Tunasogeza huku, tunaweza tukubadilisha kidogo. Sawa, hiyo ilikuwa ni snare. Nenda ka save. Wakati huu tunaweza kuongeza kitu kingine. Tuna HIP snap, unaileta hapa. Kwa jaribu kuplay wakati unaitengeneza. Sawa, tutakuja kwenye piano roll, tutakuja kuiweka vizuri, save. Asante, nikushukuru kwa ajili ya somo la siku ya leo. Leo tulikuwa tunajifunza jinsi ya kuweka kick. Kwa hiyo unaweza kuongeza chombo ya kifaa chochote unachopenda wewe kiwepo humo. Asante sana, nikushukuru. Karibu katika kipindi kile kijacho ambacho tutakwenda kuangalia jinsi ya kuweka bass pamoja na baadhi ya vitu vingine kuviongeza ongeza ili muziki wetu uweze kuwa, beat yetu iweze kuwa kamili. Nikutakia wakati mzuri. Asante sana.